Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Ni kushukuru wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia umetana notification. Ni kuombe wewe ambaye ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo tu ni kupata taarifa zetu zote bwana. Ni kutoka pale Msimbazi tunaambiwa huko Simba wanaofuata ni hawa ni kina nani? Hebu tuwatazame na tujue kiundani zaidi, lakini pia Instagram account yetu ni kukumbushe tu kule unaweza kutufuatilia kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Ni kwamba wakati mashabiki wakiwa bado hawana hasira ya kushuhudia timu yao ifungwa mechi mbili mfululizo dhidi ya maafande, mabosi wa klabu hiyo wameanza kusafisha benchi la ufundi, ambapo baada ya meneja na kocha wa makipa inaelezwa wanaofuata ni makocha wenyewe. Simba ilipoteza kwao bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons mjini Sumbawanga kabla ya kupigwa tena na Ruvu Shooting weekend iliyopita na kuleta taharuki kwa mashabiki wao waliozoea kuona chama lao likifunika. Hata hivyo, kumbe mabosi wao waliweza kuitana kujadili vipigo hivyo na kutoa mapendekezo ya kuwafyeka meneja Patrick Rweyemamu na kocha wa makipa Mohamed Mharami Shilton pamoja na watumishi wengine wawili, na kinachofuata sasa ni zamu ya makocha. Ni kwamba meneja huyo alisema mabosi wake wamemweleza kuwa hawataendelea naye baada ya kuona hatoshi, huku timu ikijiandaa kwa mashindano makubwa ya ligi ya mabingwa Afrika yatakayoanza mwezi ujao. Nukuu, anasema ni kweli nimeambiwa ni sifai kuwa meneja, ni taarifa kamili kwa kuwa imetoka kwa viongozi wa juu, japo hawajanipa barua, hivyo tusubiri, alisema Rweyemamu, huku Shilton akisema hakuwa na taarifa rasmi ila atakuwa na neno, kwani wao ndio walioweza kumteua. Lakini wengine waliofekwa ni watu wa idara ya habari Ali Shari, Bob Chiko na Jacob Gamali, na wanaofuata ni makocha akiwemo Sven na wasaidizi wake Seleman Matola na wa viungo Adel Zrani. Ni kwamba habari za ndani kutoka Simba zinasema baada ya vikao vizito, kamati ya uongozi iliweza kuwahoji Sven na Matola na kuamua uamuzi utafanywa na bodi ya wakurugenzi. Lakini taarifa zaidi zinasema siku za Sven zinahesabika kwa kilichoelezwa kushindwa kusimama ama kusimamia timu na maelewano duni ya wachezaji na maofisa wenzake. Lakini kocha huyo ametajwa kuwa ni mikuwa na migogoro na wachezaji, ikielezwa hata katika mechi dhidi ya Ruvu ndiye aliamua nahodha John Bocco na msaidizi wake Mohamed Hussein aliweza anasema aliamua nahodha John Bocco na msaidizi wake Mohamed Hussein Shabalala wasivae beji ya unahodha na badala yake akampa Jonas Mkude. Licha ya kujitahidi kuwasiliana na viongozi wa Simba akiwemo makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdalla, Try Again, mtendaji mkuu Barba Gonzalez na kaimu mwenyekiti wao Mwina Kaduguda, jitihada ziligonga mwamba, kwani vigogo hao hawakupokea simu wala kujibu meseji na wengine hawakupatikana kabisa. Bwana, mambo sio mambo, mambo yamekuwa mambo pale Msimbazi baada ya kupoteza mechi mbili Ruvu Shooting na Tanzania Prisons. Basi sasa viti havikaliki. Haya bwana, sisi kazi yetu ni kukusogezea tu habari na sio kingine. Hii ni taarifa kutoka hapa Talent Online TV, lakini pia kutoka pale ndani ya Msimbazi. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Niseme pia asante na.